Usiyeteteleka, usiyeyumba, usiyetetemeka, hata majaribu yawe makali kiasi gani, uko tayari kusema Kristo ndiye ngome yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamefikiri ya kwamba ujasiri si sehemu ya mambo ya kiroho, lakini ngoja nikwambie, ujasiri ni sehemu ya mambo ya kiroho. Pale ambapo umeomba na bado mambo hayajafanikiwa, bado unapaswa kuendelea kubaki imara mpaka pale Bwana atakaposema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wanaonekana ni majasiri mambo yanapokuwa shwari, lakini mambo yakishakwenda tofauti, ujasiri unatoweka. Ujasiri unatoweka, uvumilivu unayeyuka. Na ndio maana siku moja niliwaambia hapa ya kwamba ukitaka kuona imani, ukitaka kuona ujasiri wa mtu ni wakati amekutwa na magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine akishapitia changamoto na magumu, hata ibada anaacha. Kuna mwingine akishapitia misukosuko inamuondoa katika uwepo wa Mungu, anasahau ya kwamba aliyemuita ni Mungu, si mwanadamu. Utashangaa mara anaanza kutoa sababu za hapa na pale, anaanza kunyongonyea, anaanza kukata tamaa. Kimuuliza mama ni nini? Anakwambia wacha tu, wacha tu, yaliyonikuta ni nini? Yaliyonikuta. Ndio, hapo ndipo unapaswa kuonyesha ujasiri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo wale marafiki zako wanapokuacha, pale ambapo magumu yanapokukuta, ndipo wakati wa kuonyesha Mungu ulio naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni majasiri kwa mdomo. Kwa mdomo. Ukimtazama unasema, mbona huyu mtu kama vile ni jasiri, ana imani. Lakini pale anapotikiswa, ile imani inayeyuka, inadhihirika wazi ya kwamba huyu mtu akujenga imani yake katika mwamba ambaye ni Kristo. Nikuulize wewe, imani yako umeijenga wapi? Je, wewe ni jasiri? Je, pale unapokutwa na magumu yanakuondoa katika msingi wa imani? Je, pale unapopitia changamoto katika familia yako, je, unabaki kusimama imara? Je, unaposukwasukwa na marafiki na majirani wanapokuyumbisha yumbisha, je, unayumba au unabaki imara? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wapendwa, sikiliza. Bwana anapotuita akatuweka, hawezi kutuacha bila ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli tutapitia nyakati ngumu. Ni ukweli. Ni ukweli tutapitia majaribu. Ni ukweli. Ni ukweli tutapitia changamoto. Ni kweli. Lakini bado Mungu yuko pamoja nasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata katikati ya magumu tunayoyapitia, hata katikati ya changamoto, hata katikati ya kuachwa, katikati ya kutelekezwa, katikati ya nyakati za taabu na ngumu, Mungu anakuwa pamoja nasi. Na hapo ndipo tunapaswa kuonyesha ujasiri wetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wakati wa kuonyesha imani yako, ni katika nyakati ambapo panaonekana ni giza, hakuna mwanga wowote, hakuna asubuhi. Kila unapotazama giza limetanda na hakuna msaada wowote unaoonekana, na unalia na hapaonekani majibu yoyote yanayotokea. Hapo ndipo unapaswa kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka habari za Meshaki, Shadraka na Abednego? Tumejifunza wiki hii iliyopita. Meshaki, Shadraka na Abednego wanasema hata Mungu wetu asipofanya nini? Tuko Wanasema hata kama tunaingia kwenye moto, hatuko tayari kufanya nini? Kusujudia sanamu. Wako tayari kufa. Hiyo ndiyo inaitwa imani. Huo ndio unaitwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanaitwa majasiri, tuko tayari kufa. Lakini mfalme anamwambia hivi, kweli Mungu wenu ataokoa nyinyi? Mungu wenu ataokoa? Kuna saa yanakuja maneno ya kukutia mashaka juu ya Mungu wako. Shetani anakutia mashaka, shetani anakutishia. Unajua wewe unaangamia, wewe umepotea, wewe badilisha msimamo wako. Na hapo ndipo napata kusema Mungu wangu ninayemtumikia ataniokoa, na hata asiponiokoa siko tayari kwenda kinyume naye. Hiyo ndio imani na huo ndio ujasiri. Nimemuomba Mungu anijibu, hata asiponijibu bado ni Mungu. Sio unaona? Mungu anasema kweli, hapa nina mtu, nina kiumbe anayeniabudu. Yaani huyu kiumbe anifuati kwa sababu ya vitu. Ananijua, ananielewa, yuko tayari kujitoa sadaka, kafara kwa ajili yangu mimi niliye Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio imani wapendwa, na huo ndio ujasiri. Katika maombi yetu lazima tuwe majasiri, lazima tumtumainie Mungu, lazima tutumainie ahadi zake, hata kama changamoto hazibebeki. Kuna wasaa utaumwa, unalia, unaomba Mungu akuponye, na bado unaona kama vile Mungu amenyamaza. Na ukiangalia kwenye Biblia, ukisoma, Mungu ameahidi kuponya. Na ukiangalia Yesu aliwahi kuwaponya wagonjwa, na wewe unaona hali inazidi kuwa mbaya, na unauliza Mungu wangu uko wapi? Uko wapi Mungu wangu? Mbona nalia? Mbona kuita uitiki? Mungu anakutazama, unataka kufanyaje? Unasema nini katika nyakati ngumu? Unaongea nini katika wakati mgumu? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wakati Mungu anatamani watoto wake wamkiri na wamche, ni pale wanapopitia nyakati ngumu. Mnamkumbuka Ayubu? Mwanamke akamwambiaje? Mkufuru Mungu fanya nini? Hivi nyinyi mnafikiri, unajua, sikiliza, tunasoma kisa cha Ayubu kama story. Yaani tukisoma habari za Ayubu tunasoma kama story. Lakini ukisoma habari za Ayubu vizuri, hangelikuwa ni mwanadamu wa leo wa kizazi hiki cha WW dot, asingetoboa pale. Yaani wewe umekaa tu hivi, naambiwa wanyama wako wamekufa, watoto wako wameteketea, nimebakia mimi kukuletea habari. Hujakaa mara hiki kimeungua, hujabakia sawa, mara hiki hakijakaa sawa. Haya sasa umeshafilisika, na wewe ulikuwa tajiri umefilisika, bado tena majipu. Majipu mwili mzima, unaanza kujikuna. Mwanamke akasema, sasa wewe mali zimeisha, ulikuwa tajiri mkubwa, kila kitu kimeyeyuka, watoto wote wameondoka. Sasa na tena upele na majipu, wewe mkufuru Mungu fanya nini? Ufe. Ayubu anasema hapana, haiko hivyo mama, kumkufuru Mungu nife? Yaani kufuru kwa Mungu haiwezekani. Huo ndio ujasiri. Niko tayari kufa, lakini sitotamka neno lolote gumu kwa Mungu wangu. Nitakufa, lakini nifie mikononi mwa Mungu wangu aliyeniumba. Niko tayari kupoteza uhai, lakini imani yangu na Mungu huwezi kuitenganisha. Hiyo ndiyo imani ya Ayubu, na hiyo ndiyo imani yetu. Mungu, tumekuomba, tumekulilia, itika mfalme, lakini hata usipoitika Bwana, utabaki kuwa nani? Mungu. Maana mimi uwepo wangu tu Ni muujiza mkubwa. Kuniweka ulimwenguni bado ni muujiza kwangu. Hivyo vingine Bwana utafanya, hata usipofanya tayari ulishafanya. Maana kuniweka mimi.